Huu ambao tumeweza kufikia hapa na tunaendelea na somo letu la kuhitimisha katika ibada yetu ya mchana huu. Na leo mnaona huku mbele tuna mtumishi wa Mungu Emmanuel kutoka Nigeria, ambaye si mara ya kwanza kwa ajili ya kufika, ameshafika na alikuwa Dar es Salaam kwa ajili ya majukumu mengine, lakini hivi karibuni tena amerudi na tampa nafasi aweze kusalimia. Alafu nafikiri wiki hii tarehe 29 anarudi tena Nigeria, na tutaonana tena kwa wakati mwingine atakapokuwa anafika. Lakini mhubiri wetu siku ya leo atakuwa ni Sebastian, ambaye atasimama na mtafsiri wake Musa, ili na mgeni wetu asipitwe na chochote. Haleluya. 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 Basi mko tayari tumkaribishe? Pigeni makofi wakati anakuja atusalimie. Karibu sana.
Akanipandisha toka shimo, shimo la uharibifu.
Karibu na Musa. Naomba mic nyingine. Mara moja naomba mic nyingine.
God bless you all in Jesus' name. I want to celebrate with you that all of you are in church this morning.
Nataka kusherehekea ama kufurahia pamoja na ninyi wote ambao mpo kanisani hapa.
You are all looking great and wonderful.
Mnaonekana vizuri na mnashangaza kabisa.
I love your dancing.
Napenda jinsi ambavyo mnacheza.
I love the way you worship God.
Napenda jinsi ambavyo mnamwabudu Mungu.
You are blessed in the name of Jesus.
Mmebarikiwa katika jina la Yesu.
I came here a few months ago
Nilikuja hapa miezi kadhaa iliyopita
and I said something to some people here.
na nilisema baadhi ya vitu kwa watu hapa.
I have forgotten what I said because it was God that was saying those things.
Nimesahau nilivyovisema kwa sababu alikuwa ni Mungu aliyekuwa anavisema vitu hivyo.
I have forgotten.
Nimesahau.
Pastor Musa was now reminding me this morning.
Mchungaji Musa alikuwa ananikumbusha asubuhi hii.
He said, do you know you prophesy one day
Unajua uliwahi kutabiri siku moja
and your prophecy has come to pass?
na utabiri wako umekuwa.
Praise the name of the Lord.
Barikiwe jina la Yesu.
Someone is here.
Mtu yuko mahali hapa,
Your joy has come.
furaha yako imekuja.
Someone that is here,
Mtu ambaye yuko mahali hapa,
your pain is over.
maumivu yako yamekwisha.
No more weeping for you.
Hakuna kilio tena kwako.
No more scarcity for you.
Hakuna tena uharibifu kwako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
If that is for you, shout the loudest hallelujah.
Kama hiyo ni kwa ajili yako, sema kwa nguvu haleluya.